Yes, bwana, kutoka hapa sehemu ambapo tukio limepangwa kufanyika, tunafahamu ya kwamba leo ni moja ya siku ambayo ndoa ya mwanadada Diva the Bawse inafanyika. Tayari alishaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba alishaolewa, lakini hapa yupo kwa mama yake mdogo kwa ajili ya moja na mbili ya kuweza kukamilisha tukio zima la ndoa.
Tayari?
Eh.
Uko tayari eh?
Sawa. Anakata utepe, anaukata utepe namna hiyo. Tulioko nje unaweza kupiga makofi na vigelegele. Anapewa zawadi kwa ishara ya upendo. Anapewa zawadi kwa ishara ya upendo. Moja kwa moja anakwenda sehemu aliyoandaliwa.
Kwanza niwakaribishe sana ndugu zangu waandishi wa habari, labda nipate mic, sauti yangu huwa iko chini.
Sasa haitopata.
Waandishi wa habari wote, nyinyi wenyewe mnajua nyinyi ni ndugu zangu, na niwakaribisha katika jambo langu hili kufunga ndoa na kusimamiwa na Lucy Bridal, and I'm the brand new ambassador of Lucy Bridal Solutions. So karibuni sana, kama mna maswali yoyote niko hapa kuyajibu.
Okay.
Aha.
Sawa.
Not really. Ubalozi is just a by the way, lakini kingine kinachoonekana ndo kama inavyoonekana kwenye mitandao ya kijamii. Yes. Nilipokuwa na jambo langu la mambo ya ndoa nini, I think I posted and Lucy akaniambia nataka nikusimamie. Ilikuwa ni miezi 3 iliyopita. Tukawa na mazungumzo ya chini kwa chini. Juzi nilivyopost, kumbe serious. Okay, then tusimamia swala lako mwanzo mwisho. Na tulikuwa na vikao nyumbani, tukafanya vikao hapa na tukaja tunamalizia kitu kama hiki. Yes.
Ni nani tunataka kumfahamu tu.
Yupo lakini sitaki kumuonyesha kwa sababu maisha yangu yako sana exposed kwa social media, na once nikiwa na mtu wanajitahidi kukutana image yake kwa vibaya. I think this is better this way kwamba Mr. Lu yupo, nafikiri kuna wengine wenu wamemuona kama Ricky amemuona, Bingo amemuona, kina Dua, kina nani, lakini kwenye jamii I want to keep him private, hasa sura yake na maisha yake halisi.
Imekuwa rahisi kwa Diva kumove.
Rahisi tu, panda mti, kata mti, panda mti.
Eh?
Kata mti, panda mti, yani kuna mipaka katika kila kitu.
Tuambie kuhusiana na Lucy Bridal kiundani kidogo, maana tuja.
Lucy Bridal ni brand ya kuvalisha kama hivi maharusi, na unapokuja hapa unapata full package, not only gauni zuri kama hili, lakini kuanzia nywele ambazo quality yake ni grade A kabisa, makeup, accessories, viatu na kila kitu. Na uzuri ni kwamba unapokuja tayari unakuja na ile image kwamba mimi niko hivi, naomba mnibadilishe. Kwa once you're here, wanahakikisha wanabadilisha muonekano wako completely na you look so brand new and beautiful kama yenyewe mlivyoniona. I was looking so pretty mpaka mwenyewe kwa nimechanganyikiwa. So ukija hapa ni full package na brandi za Lucy Bridal ziko mbili, kuna hapa ambayo tumeiona leo, lakini pia iko Mwanza. Lucy ataongelea zaidi kuhusiana na hilo, na hizi brand zote nitakuwa na represent from here to Mwanza. So kwa watu ambao wanahitaji magauni mazuri ya harusi yapo ya kukodi na bei ziko range ya kawaida, ya kubwa kabisa na kubwa. Sasa kwa watu ambao wana hali ya chini, ambao wanahisi labda nataka kupendeza zaidi katika harusi yangu, unaweza kupendeza na Lucy Bridal. The price is very affordable kwa watu wa hali ya chini, na watakao afford hali ya kati wata afford hali ya kati, na wa juu kabisa wata afford hali ya juu kabisa.
Kuna watu.